بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na somo letu la tafsiri, na leo tutaisoma Suratul Asr aya zake mbili. Suratul Asr ni suratun makkiyya, suratun makkiyya mbele ya jumhuri ya wanawazuoni wa Kiislamu, wafasiri wa Qur'an, ila wachache miongoni mwao wakasema kwamba sura hii ni madania, kwa maana ni sura ya Madina. Lakini ahlul ilmi wanazo kauli za masahaba zikithibitisha ya kwamba sura hii ni makia. Wakasema hilo limeegemezwa kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kadhalika Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma, na wasiokuwa hao. Sura hii imeshushwa baada ya suratul Inshirah. Imeshushwa sura hii baada suratul Inshirah. Mzee Ali, unajua al-Inshirah? Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Kwa maana imeshushwa sura hii baada ya alam nashrah na kabla ya suratul Adiyat. Kimpangilio wa Qur'ani wa kushushwa kwa sura ni ya 13, athalithata ashara. Ana maneno Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, tutayasoma kwa tasarruf. Anasema Ibn Kathiri mwanzoni kabla ya kuifasiri hii sura, dhakaru, wametaja anna Amr ibn al-As, ya kwamba Amr ibn al-As radiyallahu anhu wafada ala Musailima al-Kadhab, alikwenda kwa Musailima ibn Thumama ibn Kathiri ibn Habib al-Kadhab, aliyedai utume kipindi mtume yuko hai alayhi salatu wassalam. Amr ibn al-As alikuwa ni rafiki yake huyu. Kabla ya kuslimu alikwenda kwa Musailima ibn Thumama ibn Habib ibn Kathir al-Hanafi.
Baada ya kuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshapewa utume na kabla ya kusilimu Amru, alipofika kwa Musailima akasema Musailima kumuuliza Amru, madha unzila ala sahibikum fi hadhihi almudda, jamaa yenu kipindi chote hiki ameteremshiwa kitu gani kutoka mbinguni? Akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema laqad unzila alayhi suratun wajizatun balighatun, ameteremshiwa sura fupi lakini imebeba maana pana kabisa. Faqala ma hiya, akamuuliza ni sura gani hiyo? Faqala, akasema Amr bin al-As radhiyallahu anhu kumwambia Musailima, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Sura hii. Fafakkara Musailimatu hunaihatan, Musailima akanyamaza kwa kitambo kidogo akiwa anafikiria jambo. Thumma qala, kisha akasema, waqad unzila alayya mithluha, na mimi nimeteremshiwa mfano wa sura hiyo, yafanana na hiyo, sababu yeye alidai utume kwamba yeye ni mtume na analetewa wahi na Jibril. Nimeteremshiwa na mimi mfano wake. Amru akamwambia, wama huwa, kipi hicho ambacho umeteremshiwa? Faqala, akasoma, ya wabru ya wabru innama anta udhunani wa sadru wasairuka hafzu naqzu. Thumma qala kaifa tara ya Amru, ya wabru ya wabru, ewe wabru, ewe wabru. Wabru ni kijimnyama kinafanana na panyabuku, kinaitwa wabru. Ukikiangalia kama panyabuku, kupatikana kwa wingi Lebanon. Lebanon, wabru. Ya wabru ya wabru, hicho kijinyama hicho chafanana na panyabuku, kwamba eti ndo wahi wa Musailima. Allah ameteremsha hii sura, ya wabru ya wabru innama anta udhunani wa sadru, hakika wewe mwili wako una masikio tu marefu na kifua. Yaani mdudu ukimwangalia masikio yake marefu na kifua chake, huku nyuma kwenye mwili wake ni kitu kidogo. Kwa ndo anaambiwa wewe ni masikio na kifua, innama anta udhunan wa sadru wasairuka, na kilichobaki kwako hafzu naqzu. Maana yake ni kufukua fukua na kurukia rukia vijidudu vingine. Hii ndio sura ya Musailima, akaisoma kumsomea Amr bin al-As. Kisha alipomaliza kuisoma sura yake hii, akamuuliza Amru, kaifa tara ya Amru, unaonaje sura yangu hii ewe Amru? Faqala lahu Amru ibn al-As, Amru akamwambia, wallahi innaka lata'lamu anni a'lamu annaka takdhibu, wallahi Hakika wewe mwenyewe hapo unajua fika ya kwamba mimi ninaelewa ya kwamba wewe unaniongopea. Yani ni rafiki yake, na wakati huo Amru si Muislamu, kafir ana dhaka. Lakini akamwambia, wallahi wewe mwenyewe hapo ulipo unaelewa kwamba mimi naelewa kwamba wewe wanidanganya. Qur'ani gani? Ibn Kathir anasema arada an yurakiba min hadha alhadhayan ma yu'aridhu bihi alquran, akataka atengeneze kwa upuuzi wake huu wa maneno kile ambacho atataka kuipinga kupitia hicho Qur'an au kuipambanisha Qur'ani kupitia hicho. Falam yarju dhalika ala abidi al-awthani fi dhalika az-zaman, bidhaa yake hii haikufanikiwa kwa mwenye kuabudia mizimu zama zile, hayakumwingia haya muabudu mizimu zama zile. Maneno ya nani? Ya Musailima na Qur'ani yake haikumwingia, haikuleta tija kwa mwenye kuabudu mizimu kipindi kile, yani mshirikina. Na alikuwa akiwaambia wafuasi wake kwamba anateremshiwa wahi wa Qur'ani kama anavyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya sura zake hizi wamezitaja katika tarjama yake. Wal-lailu damis wadh-dhi'bu al-hamis ma qata'at 'asalun min ratbin wala yabis, sura ya Musailima. Laqad an'ama Allahu 'ala al-hubla akhraja minha nasamatan tas'a min bayni sifaqin wa hasha والفيل وما أدراك ما الفيل له زلوم طويل والمبذرات زرعا والحاصدات حصدا والذاريات قمحا والطاحنات طحنا والخابزات خبزا والثاردات ثردا واللاقمات لقما إهالة وسمنا لقد فضلتم على أهل الوبر وما سبقكم أهل المدر رفيقكم فامنعوه والمغتر فآووه والناعي فواسوه. Mpaka sura nyingine ikawa inamtaja chura, ya dhifda binta dhifdaina, chura mtoto wa vyura, naqi kama taniqina, jisafishe kama unavyojisafisha. Lalmaa tukaddirina, hutoyachafua maji. Wala shariba tamnaina, wala hutaweza kumzuia mnywaji. Rasuki fil ma'i, kichwa chako kiko ndani ya maji. Wa dhanabuki fit tini, na mkia wako uko ndani ya tope. Kwa hiyo haya ni maneno ya Musailima aliyedai kwamba ni Qur'an, lakini ahlul ilm wanasema maneno yake ni akhas min an nanshaghila bihi, ni maneno duni kuliko sisi kujishughulisha nayo. Tayib, kisha akataja Ibn Kathir rahimahullah mwanzoni mwa sura hii kwenye tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim, kutoka kwa sahaba Abu Madina, jina lake Abdullah ibn Hisn Ad-Darimi, na alikuwa na suhba, manake ni sahaba. Qala, amesema kana ar-rajulani, walikuwa watu wawili, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqaya, wanapokutana, lam yaftariqa, hawaachani, hatta yaqra ahaduhuma ala al-akhari, Mpaka mmoja amsomee mwenzake wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Baadhi wakasema ni sunna kabla ya kuachana, mmoja wenu mmoja anamsomea mwenzake wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Baadhi ya ahli ilmi wanaichukulia kwamba hii hadithi haikusihi, na wengine wakasema haikusahihishwa na wanawazuoni, wengine wakasema isnadi yake ni sahihi, lakini kuifanyia kazi sio kila siku. Baadhi ya siku unafanya hivyo, baadhi ya siku unaacha. Kwamba ada ya masahaba ilikuwa ni hivi, sababu hadithi inadhihirisha kwamba hii ilikuwa ni ada ya masahaba endelevu. Wakikutana hawaachani mpaka mmoja wao amsomee mwenzake wal asri, thumma yusallimu ahaduhuma ala al-akhar, kisha mmoja anamsalimia mwenzake. Yani akishasoma hivyo assalamu alaykum wa rahmatullah, wanaachana. Kwa al-Imam al-Albani rahimahullah katika silsila al-ahadith as-sahiha nambari 2648 ameitaja hii hadithi na ameisahihisha, na akasema na'taqidu annahum ab'adu an-nasi, kwamba masahaba wako mbali mno an yuhdithu fi dini, kuliko wao kuweza kuzua katika dini ya Kiislamu ibadatan, wakazua ibada yataqarrabuna biha ila Allah, wanaoitumia ibada hiyo kujikurubisha kwa Allah. Wako mbali na kuzusha masahaba. Hili sio jambo kwamba wamelizusha, isipokuwa hili jambo linatokamana na tawqif min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imma kwenye kauli zake au kwenye matendo yake au kwenye takriri. Kwamba masahaba walikuwa wakifanya hayo, mtume anaona na ananyamaza kimya. Imma iwe ni kauli mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, au ni tendo mtume kafanya, au limefanywa na masahaba mbele ya hadhara yake na kukataza. Hii ndio itikadi yetu kwamba wao hawawezi wakazusha jambo katika dini. Haya ameyasema al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi, na wengine wakazungumza maneno ya kuashiria kana kwamba halipo hili. Kwa hiyo kuna maelezo hayo ya wanazuoni. Sheikh Muqbil rahimahullah anasema alipoulizwa juu ya hadithi akasema haikusahihishwa na wanazuoni hawakuisahihisha. Wakazungumza kwamba anakusudia wanazuoni wa zamani waliotangulia, lakini sanadi yake ni sahihi. Ukitazama sanadi ni sahihi. Ndio maana wengine wakasema si vibaya siku nyingine ukafanya, siku nyingine ukaacha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri, wal asri, na apa kwa al asri. Anasema al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake, aqsama Allah ta'ala bil asri, ameapa Allah mtukufu, ameapa kwa laasiri. Nini maana la asri? Alladhi huwa al-layl wan-nahar. Al-asri kwa maana zama ambazo au ambayo maana yake al-lailu wan-naharu ni kule kupita kwa usiku na mchana, wakati, zama. Allah anaapa kwa hizo. Mkuja usiku, mkuja mchana, siku imekatika. Mkuja mchana, mkuja usiku, siku imekatika. Zama hizo na wakati.
Allah ameapa kwa zama. Mahallu af'ali al-ibad, zama na nyakati ndiyo sehemu ambayo hufanywa matendo ya waja, vitendo vyao na matendo yao. Mahallu af'ali al-ibadi wa a'malihim, zama na wakati, usiku na mchana, ndio mahala panapofanyika vitendo vya waja na matendo yao. Kwa hiyo Allah tabaraka taala ameapa kwa wakati. Haya ameyasema al-Imam Nasir as-Saadi rahimahullahu ta'ala, na ndivyo alivyosema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah katika maelezo yake marefu, anasema innal murada bihi qila, imesemwa kwamba muradi wa al-asri akhiru nahari, ni mwisho wa mchana, jioni, wakati wa alasiri. Lianna akhira an-nahari afdaluhu, kwa sababu wakati wa mwisho wa mchana ndio wakati mbora wake. Anataja akwali za wanawazuoni hapa, wako waliosema al-asri maana yake ni wakati wa alasiri, sio zama, ni ule wakati wa jioni wa alasiri. Alafu mwisho atakuja kumuunga mkono shekhe wake al-Imam Nasir Saadi, anasema qila, imesemwa innal murada bihi, kwamba hakika muradi wa al-asri akhiru nahari, ni mwisho wa mchana, ni wakati wa mwisho wa mchana, yani jioni. Lianna akhira an-nahari afdaluhu, kwa sababu wakati wa mwisho wa mchana ndio wakati mbora. Kwa hiyo Allah akaapa kwa wakati huo mbora. Wa salatu al-asri tusamma salata al-wusta, na sala ya alasiri huitwa swala ya al-wusta, ay al-fudla. Wusta kwa maana al-fudla, kama ilivyokuja kwenye aya kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wasatan kwa maana ya imma umma wakati na kati, au wasatan kwa maana khiyaran udula, bora. Kwa hiyo wusta kwa maana ya fudla, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, kwa maana alfudla. Zichungeni swala na swala ile ya alwusta, alfudla, iliyo na ubora. Na ndivyo alivyoiita salatu al-asri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaita alwusta kwa maana ya alfudla, yenye ubora, pale aliposema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna ma'an nabii sallallahu alayhi wasallama yawm al-khandaqi, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Khandaqi. Faqala, akasema katika hali ya kuwaombea mabaya washirikina pamoja na Mayahudi, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, mala Allahu quburahum, Allah ayajaze makaburi yao waliokufa miongoni mwao, wa buyutahum, na majumba yao hawa waliokuwa hai, nara, ayajaze moto. Kama shaghaluna an salati alwusta, kama ambavyo wao wamekuwa sababu ya kutushughulisha tukashindwa kuiswali salatul wusta, swala yenye fadhila na ubora, salatul asr. Wamewashughulisha kiasi kwamba hawakuweza kuiswali katika wakati wake, walikuja kuiswali baada al-maghrib, baada al-maghrib. Kama shaghaluna an salati alwusta, kama ambavyo wao ni chachu ya sisi kuto kuisali salatul wusta, kwa maana alfudhla, sala yenye ubora katika wakati wake, hatta ghabat shamsu, mpaka jua likawa limezama, wa hiya al-asr, nayo ni sala ya alasiri. Kwa hiyo al-wusta ni swala gani? Ya al-asiri. Imeitwa al-wusta kwa maana ya Alfudla. Hivyo imesemwa kwamba Allah ameapa na wakati wa alasiri kwa kuwa ndio wakati wenye ubora, kama ambavyo salatul asri inaitwa salatul wusta, sala yenye ubora na fadhila. Tumeelewana vizuri hapo? Hapa anatueleza Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba wametofautiana wanawazuoni juu ya nini maana ya al-asri ambayo Allah ameapa nayo, ameapa kwayo ni zama au al-asr ni ule wakati wa jioni. Wako waliosema ni wakati wa jioni. Hii ni kauli ya kwanza ametaja nani? Al-Uthaymeen rahimahullah. Waqila, hii kauli ndiyo kauli ambayo inaendana na kauli ya al-Imam Sa'di ambaye tunaitumia tafsiri yake. Waqila, na imesemwa innal asra, kwamba hakika al-asri huwa zaman, ni zama, nyakati. Wa hadha huwa al-asahhu, na kauli hii ndiyo kauli sahihi zaidi, kwamba wal asri, Allah anaapa kwa zama na nyakati. Wal asri, na apa kwa nyakati na zama. Sasa kwa nini Allah akaapa kwa nyakati na zama japokuwa haulizwi subhanahu wa ta'ala? Anasema aqsama Allahu bihi, Allah ameapa kwa nyakati na zama, lima yaqa'u fihi min ikhtilaf al-ahwal, min ikhtilaf al-ahwal, kwa zile tofauti za hali zinazopatikana ndani yake, wataqallubati al-umur, na kugeuka geuka kwa mambo, mara hivi, mara mvua, mara kiangazi, mara kadha, taqallubati al-umur. Wa mudawalati al-ayami baina an-nas, na kugeuzwa geuzwa siku kwa watu, siku hii ikamfurahisha huyu, ile ikamvua yule, ile ikamvisha yule. Tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an. Wa ghairi dhalika mimma huwa mushahadun fil hadir, na yasiyokuwa hayo katika mambo yanayoshuhudiwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kwa nyakati na zama kwa sababu ya zile hali zinazobadilika badilika ndani yake. Fal asru huwa zaman, hivyo al-asri maana yake ni zama, alladhi yaishuhu al-khalq, zama wanazoishi watu viumbe. Watakhtalifu awqatuhu, na nyakati zake hutofautiana, shiddatan wa rakhaan, kwamba kuna shida na ugumu, wa rakhaan, na maisha mazuri, wa harban wa silman wa salman, kadhalika mapigano, wa silman, na amani, wa sihhatan wa maradha, kuna kuwa na afya na kuna kuwa na maradhi, wa amalan salihan wa amalan sayyi'an, kuna kuwa na matendo mazuri, kuna kuwa na matendo mabaya. Ila ghairi dhalika mimma huwa ma'lumun liljami', na yasiyokuwa hayo ambayo yanaeleweka na watu wote. Haya ameyasema al-Allama al-Uthaymeen. Kwa hiyo Allah ameapa kwa nini? Kwa nyakati. Kwa nini kaapa kwa nyakati? Kwa sababu kwenye nyakati kuna mabadiliko mabadiliko ya mambo na hali. Wakasema wengine, aqsama Allahu ta'ala bidahri, Allah ameapa kwa zama, lima fihi min al-aajib, kwa sababu ya maajabu yaliyomo ndani yake. Kwenye zama kuna maajabu. Li'annahu yahsulu fihi as-sarra'u wad-dharra, katika zama na nyakati kupatikana yanayofurahisha na yasiyofurahisha. Hakuna ambaye anaishi maisha yake yote ya furaha mwanzo mwisho, hakuna hata mmoja. Hata mheshimiwa rais, hata waziri, hata kadha, Katika watu wanaonekana kwa macho ya watu wengine kwamba ni watu wa juu, hata wao. Utasikia rais amefiwa na mzazi wake, ana huzuni. Mheshimiwa waziri amehuzunishwa na kifo cha marehemu mama yake, na anaonekana ana huzuni. Ndio hivyo jamani, kama alivyosema An-Namir ibn Tawlab al-Ukli katika wale washairi, fayawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Fayawmun alaina wa yawmun lana, iko siku inakula kwetu. Fayawmun alaina, iko siku inakula kwetu. Wa yawmun lana, na siku nyingine ni yetu. Wa yawmun nusa'u, na iko siku tunapatwa na mabaya. Wa yawmun nusar, na iko siku tunafurahishwa. Dunia iko hivyo. Ukiwa na shida, shida inakwenda, baadaye inakuja kuondoka. Huwa ni mtu wa shida mwanzo mwisho, kuna siku yaondoka ile shida. Kama alivyosema Abu Tammam mshairi huyu, idha jaraita fi khuluqin dani'an fa anta wa man tujarihi sawa'u ra'aytu al-hurra yajtanibu al-makhazi wa yahmihi 'anil ghadari al-wafa'u wama min shiddatin, hakuna shida yoyote illa sayati laha min ba'di shiddatiha rakha'u, illa hujiliwa baada yake shida hiyo hujiliwa na hali ya uzuri. Naam. Kwa hiyo anasema ameapa Allah kwa zama na nyakati, kwa sababu ndani yake kuna maajabu, kuna maajabu kabisa. Rafiki yako kipenzi, alafu mara pap mmekuwa maadui, si ndio hivyo? Ha, yule na yule maadui eh. Ajabu hii, hatukuwahi kutarajia litotokea hivi. Au maadui mara wameonekana kuwa ni marafiki vipenzi, si ndio hivyo? Alikuwa na majimali, ana mali zake, anatesa mtaani kadha wa kadha, mara magari kauza, kabakia na kimoja kikaharibika, kakiweka juu ya mawe, kimebakia kimoja cha mwisho, kakiweka juu ya mawe, kimekaa kibovu, hela ya kutengeneza hana. Ameandika pale nyuma, imebaki story. Ah, ndio huyu bwana fulani walikuwa akipita na vishindo hapa, ameandika kwenye nyuma ya gari yake, imebaki story. Tuko naye mtaani, sasa tupiga naye ulapa. Kwa hiyo ndani yake hii zama kuna nini? Kuna maajabu. Ndio maana Allah akaapa kwa zama na nyakati. Wasihhatu wasuqm, kupatikana uzima na ugonjwa. Walghina walfaqr, kupatikana utajiri na ufakiri. Walianna baqiyata umri almar'i, na pia Allah ameapa kwa zama na nyakati kwa sababu sehemu ya mwisho ya umri wa mtu uliobakia, la qimata lah, hauna nafasi, hauna qima, hauna thamani. Ule mwisho wako uliobakia, ule umri wako uliobakia, baki ya umri wako, yani sehemu iliyobaki katika umri ili ufe, kama bakisha mwaka, miaka miwili, mitatu, mwezi, la qimata lah, huu muda huu hauna thamani. Falau dayya'ta alf sana, kama utakuwa umepoteza miaka 1000, fima la yani, katika mambo ambayo hayana maana yoyote, kwenye upuuzi na upumbao. Thumma thabatat as-sa'adatu fi al-lamhati al-akhira, kisha ukabadilika kwenye kipindi cha mwisho kilichobaki katika umri, ukacheza na muda uliobakia huo. Anakupa picha juu ya umri, zama na nyakati jinsi zilivyo. Miaka mingapi? Miaka 1000 umeipoteza tu, sawa, kwenye lahau Na laghaw wa la'ib, mchezo, upumbao na vitu kama hivyo. Lakini ukaidiriki nafsi yako, ukatanabahi, huu muda uliobakia huu ukautumia vizuri. Angalia wakati, miaka mingapi imekatika? 1000. Umebakisha muda gani? Mdogo. Lakini ukaidiriki nafsi yako, naam, ukautumia muda wako huu uliobakia huu katika yale mazuri, baqita fil janna abada al-abad. Muda huu uliobaki mbali na 1000 uliotumia vibaya, huu mdogo uliobaki ukautumia vizuri, huenda ukakubakisha peponi, ukabaki milele peponi. Kwa hiyo kwenye zama kuna ajabu, hakuna ajabu, kuna maajabu. Jamani, huyu kapoteza. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakika mtu atafanya matendo ya watu wa motoni katika yale ambayo yanawadhihirikia watu, mpaka iwe baina yake na moto kutumbukia kuna dhiraa moja tu, nikabakisha dhiraa. Hii ni dhiraa, anatanguliwa na kitabu, maandiko, anabadilika, anatenda matendo ya watu wa peponi kwenye dhiraa tu iliyobakia. Ilikuwa aingie kwenye shimo la jahannam, aingie kwenye jahim, anatanguliwa na kitabu, anafanya matendo ya watu wa peponi, anaingia peponi. Kwenye nyakati na zama kuna maajabu. Allah akaapa na wakati kwa maajabu yaliyomo ndani yake.